Eji enkarna Ormurra Museveni, neji enkarna Ole Kijape. Naewuo duo enakop naa ore taa makosa niatata yiolo ajo eitu kimpotipoto. Amapaliki intae? Amapaliki intae? Ore taa nkurai natii Kilgoris constituency naa kura 82,000. Ukiunganishwa na Dikir atakuja 137,000. Na mimi nataka wakati tunaamuka siku hii hata watu hapana enda kukamua ng'ombe, tunatoka tunaenda kupigia William Samoei Ruto kura yote. Mheshimiwa Farouk, hii watu hapana pembelezwa. Emepiga kura tayari ni ya William Ruto. Sisi ni kumaintain tu, kumaintain tu, kuweka laini, kuweka laini. Si namna hiyo? Emeshukuru sana rafiki yangu Moses Masika Wetangula, Speaker National Assembly. Emeshukuru kila mtu hapa. Mimi nimesikia nyinyi ika hapa, na unajua sisi hapana baki kwa mpali huko wanaume. Na unajua sisi akibaki wakina mama anapiga kelele. Emeleta mchango yangu 100,000.
Mzee Kijape ni Museveni sio Museveni? Ako sawa si sawa? Tuko na kijana wa mwisho, wa mwisho ndio mwisho. Eibo, wapi makofi yake?
Halo? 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 Farouk pamoja na spika na wageni wote tunasema karibuni sana. Wamama wanawapenda sana. Jana nilikuwa hapa tukifanya kazi na wamama. Wamama tulifanya kazi. Umeona wageni wamefika. Na Farouk kuna maneno tumemaliza. Kiti ya president tumemaliza ni 2 2. Kiti ya bunge tumeongea na hao watu na wanasema Oiboni new new. Iko namna hiyo. Nasema asanteni sana. Niko na mchango yangu.
Asante sana. Wa mwisho ni kijana anaitwa Leto Stephen.
Wamama hoye! Wamama hoye! Wamama ni fire si fire. Wamama ni fire si fire. Elerai ni fire si fire. Wamama ni fire si fire. Sir Farouk Kibet ni fire si fire. Speaker Wetangula ni fire si fire. Na Leto ni fire si fire. Asante sana, pia mimi nimeleta mchango yangu ya 50,000.
Wapi makofi? Na huyu Oibo ama anaitwa nani? Oibo 100,000.
Kina mama hai, mfanye hivi ya Farouk na ya president na ya mama county. Ile kiwanja imeng'aa juu ya mama county. Tumeingia jana, mnaona vile wamama wameng'aa na maleso ni juu ya mama county.
Haya.
Amechelewa Ulaya, ameingia saa 7 leo mchana na akasema salimia kina Farouk, mumesalimiwa na mama county na mumesalimiwa wabunge yote.
Asante.
Mungu awabariki na mseme tu tu, mambo ni sawa sawa.
Asante sana. Asante sana. Wacha niseme ya mwisho, niite Sunguli kwamba maafisa wetu wa serikali wakiwemo chief, assistant chief, SEC mpaka DCC, mambo ya kitambulisho hapa Kilgoris ihakikishwe inapeana bure bila kuuliza maswali. Wewe huwezi kuuliza Masai hapo unaitwa nani, unaitwa nani, baba yako nani? Hapana. Hapa lazima ipeanwe vitambulisho bure. Ni hivyo ama si hivyo? Jambo la pili ni kwamba mambo ambayo tunataka kuongelelea ni mambo ya mining hapa. Watu sasa wameenda, wengine wamekufa kwa sababu wanachimba shimo bila kuthibitisha kwamba ni hatari kwa maisha yao. Nataka tuambie vijana mjiepushe, kwa sababu tumepoteza wengi watu juzi hapo, na tungependa watu wawe cautious kwa maneno ya usalama yao katika sehemu hii. Jambo ya mwisho ni kwamba mimi ningependa sana nisimama hapa nihakikishe ya kwamba watu wanafanya kazi na pia usalama ya watu ichukuliwe kwa mambo ambaye inaeleweka. Hatutaki kuona mambo ya security katika sehemu hii, watu wakiangamizwa na wakora ambaye wanatembea hapa kiolela. Nataka usalama ya watu ya Kilgoris na watu wawe na heshima kwa.
Kila siku. Mimi nimeshukuru kufika hapa. Wakina mama mtaniita siku nyingine. Mumefurahi tufanye kazi. Tufanye kazi usiku na mchana. Tushikane na ile kazi inawezekana tufanye iende mbele. Wamama hoye! Wamama waende mbele ama wasiende mbele? Na tutaki wamama ambaye wakifanya namna hii siku ya nomination watu wanapatia watu ambaye wajulikane ni kina nani. Tunataka nomination next year Sunkuli na wengine, na tunaye watu ya sehemu hii wapatie nomination kwa sababu wanafanya kazi usiku na mchana. Hatuwezi kuwa na kina mama ambaye wako na bidii hivi, mwisho nomination inatangazwa Nairobi, watu wachache ambaye watoki Kilgoris wanapata hiyo nafasi. Hiyo sisi zote tuseme ishindwe ama isishindwe? Na tuishi kwa amani. Mimi nimependa aspirant vile mnaomba kura chini ambaye hakuna matusi. Hiyo ndio kuomba vizuri, hiyo ndio heshima, hiyo ndio kwenda mbele na inchi itaenda mbele. Ni hivyo ama si hivyo? Na kwa sababu Sunkuli wewe ni rafiki yangu, hii mabati ya shule hii inakaa sura mbaya. Hii shule hii inakaa sura mbaya hii. Mimi najua Sunkuli anafanya bidii kwa mambo ya CDF. Mimi pia nitakusaidia shilingi 500,000 utoe hiyo mambo mbaya hapo. Ni hivyo ama si hivyo? Mimi nataka watoto ya sehemu hii town wasome vizuri, ni hivyo si hivyo? Na mimi nitang'ang'ana na Sunkuli, hii town ya Kilgoris lazima iwe number 1. Mambo ya stima iwekwe sawasawa katika Kilgoris town. Nataka ukitembea Kilgoris town ni usiku, lakini unaonekana mchana. Ni hivyo ama si hivyo? Hiyo mabarabara ndogo ndogo ambayo iko na murram hiyo lazima tuhakikishe, tumwambie Wetangula tuweke hii Kilgoris town mambo ya lami ndio iwe city sawa sawa. Watu ya Kilgoris tushikane mkono, tuungane kama Wakenya. Wangapi wanapenda Papa wa Roma Mheshimiwa Masika Wetangula? Huyu Masika Wetangula mnamjua? Atembee Kilgoris. Hebu munioneshe mkono kwa mpaka kwa hema nione. Huyu Papa wa Roma aendelee ama asiendelee? Ashikane na Sunkuli. Aifika hapa kila siku. Budget ingie. Hii shule kutokea next week Sunkuli nataka iwe mpya. Komiti ya hiyo shule, chairman ya shule yako wapi na komiti? Msikuja hapa alafu mkule pesa, kujeni hapa. Letea mimi hiyo 500. Yeah. Wapi mwalimu, kuja hapa? Aya, mimi nasema hivi. Mimi nimesema hii shule ijengwe, ijengwe ama isijengwe? Na mimi nimepatia pastor ambaye ni chairman asikule pesa ya shule. Yake nione kwa mkono. Asanteni sana. Hii shule ing'are mpaka watoto ya sehemu hii ya Wamasai waende mbele. Wale mko kwa hema, naomba, tumekaa muda mrefu, kujeni hapa nyinyi wamama. Mgeni yenu hawezi kuja, naomba kwa heshima wazee tukaribishe Wetangula, lakini Sunkuli ndiye atakaribisha. Amecha onde tiendo hiyo ya kufanya namna hii, kila mtu asimame. Naomba tusimame pale. Amejibu tu.
Aya, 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 tashia kidogo. Tashia kidogo. Aya, ore loti tashia kidogo, ore loti lorikan ninye koko. Kake kore kwanza kabla Mheshimiwa Wetangula hajakuja, nataka Mheshimiwa Farouk ongezwa na Lucy Sempeo waje kutoa yao peke yao kwanza.
Wamama, naomba wamama wale wameketi chini.
Ropiyiani nisieku menjing'uari ntai. Yes.
Wamama wamekusanya fedha yao 500,000.
Nilo Simon anasindikisha akina mama na 30,000. Sasa tuweke wimbo ya kukaribisha Mheshimiwa Wetangula, lakini msiende. Haya, enda sindikisha raja, enda toni teine. Nemipuopuo ake entaranya ake teine mpaka nirori. Haya. Karibu, metii shida ine.
Alafu msitoke hapo. Wetangula hoye! Hebu nione kwa mkono kama mmepokea Papa wa Roma. Piga picha moja. Haya.
Akina mama hoye! Vijana hoye! Wazee hoye! Hebu nione tam tu tam tu tam. Asante sana. Endo soba pookin. Meisisi Yesu. Mulembe. Mulembe. Naona mnajua. Tunashukuru sana. Tumealikwa hapa na rafiki Wakili Julius Ole Sunkuli ambaye ni rafiki yangu kwa muda mrefu. Safari ya kwanza Sunkuli alinileta hapa Kilgoris.
Miaka ile ya nyuma, kwa sababu maendeleo ya siku hizi imeharibu mazingira. Miaka ile ya nyuma manyata ya Masai ilionekana namna gani? Nimeingia ili tuweze kupeleka mambo yenu mbele. Ndiyo juzi mmoja wetu, rafiki yetu ambaye anapingana na sisi, amesema ati watalii wasiingie Kenya. Tunamwambia amekosa mwelekeo, kwa sababu anataka kuua uchumi wenu, anataka kuua uchumi wa nchi, anataka kuua sifa ya Kenya, kwamba hii ndio destination ambayo inapendwa zaidi, mpaka UNESCO imesema Masai Mara is one of the national and international heritage sites ambayo kila dunia inajivunia. Leo tukiwa hapa ni kukumbushana tu, kwa sababu wenzangu wamewaambia hii maneno yote. Rais wetu anakaa hapa kwenu, ni mtu ya Kilgoris. Yeye ni mtu ambaye anapenda kazi, amebadilisha nchi yetu. Alipoingia, mumeambiwa mambo ya walimu. Sasa tumeajiri walimu 100,000, mwaka huu tunaajiri wengine 24,000. Na tukiajiri hivyo, hapa haiachwi nyuma, mpaka hapa Kilgoris kulikiwa. Tumezunguka hapa, tumeona mabarabara zinajengwa kutoka kule mji mkuu wenu wa Narok. Ukitembea hapa unaona masoko zinajengwa. Ukitembea hapa unaona mambo mengi ya kuboresha elimu, kuboresha mazingara. Na nawashukuru akina mama, mmesema mtaendelea kupanda miti to protect our environment. Hiyo pia serikali itawaunga mkono. Jambo la pili, sisi kama jamii, nyinyi ni Kenya ndogo, mnaishi na jamii zote. Hata nimekuja hapa nimeona rafiki yangu mzee mmoja hapa anaitwa Ole Namaswa. Yeye tulizaliwa kijiji moja, anaitwa Ole Sengetet, mwingine anaitwa Ole Kumogiri, mwingine anaitwa Ole Kakeny, mwingine anaitwa Ole Kimetun, mwingine anaitwa Ole Baraza. Wote dana kama chanda na pete. Ndio tunasimama hapa kuambia Wakenya kwamba yule anataka kueneza siasa ya ukabila, siasa ya kupagua Mkenya kwa misingi ya kikabila, ya kidini, ya kirangi au ya kiregion yenye mtu anatoka, yeye si Mkenya, yeye si mzalendo, na yeye kule Lamu, kila mtu anajivunia kuwa Mkenya. Jambo la tatu, mumeambiwa hapa, nyinyi kama kaunti ambayo inapakana na Tanzania na zingine, ukitaka kubadilisha uongozi, ukitaka kusupport yule mtu unapenda, huwezi tu kusimama unasema unampenda mtu fulani na hupigi kura. Lazima uwe na kipande, lazima ujiandike kura. Na rais amesema kama unataka kuchukua kipande, hata kama ulichelewa, umefika miaka 60 na huna kipande, ama tumeoa msichana kutoka hapa Tanzania, yeye ni Mkenya, akija kipande hakuna masharti, hakuna malipo, anapewa kipande ili aweze kutenda haki yake kama Mkenya wakati ikifika. Kwa hivyo akina mama, mkifanya hii mambo yenu, Mama Lucy, kila mkikaa unaambia kila mtu, kama huna kipande enda chukua.
Kama hujiandikisha, enda ujiandikishe. Wakati ikifika, tulete tofauti ambayo inatakikana kwa kusukuma rais wetu ambaye miaka 5 hii inakwisha, ile kazi amefanya inaonekana. Hapa nyinyi ni wakulima. Wakati tuliingia, mlipompigia Rais Ruto, mbolea ilikuwa bei gani? 700,000. Sasa ni 205,500. Watu walikuwa wanaumia kutafuta hata hiyo mbolea ya bio, bei haipatikani. Sisi huko kwetu tunalima miwa, factory zetu zote zilikuwa zimekufa, sasa zinafanya kazi. Nyinyi hapa mna factory za miwa. Hao wabunge watahakikisha zinaboreshwa kila wakati kwa mambo ya sheria, mambo ya regulations, ili wakora wasiingie waharibu uchumi wenu. Hapa Kilgoris, nyinyi pia mnafanya kazi ya mining. Watu wengi hapa wanatafuta gold, wanatafuta sijui nini, kilima pesa. Tunataka kuambia kama serikali, we are going to make sure there's a proper law to define and guide mining in the country ili iweze kusaidia wananchi sawasawa. Kama wewe serikali itasaidia kuleta refinery hapa, mkimaini mnapeleka hapo, mnapewa pesa yenu kwa benki ili muweze kufanya maendeleo yenu. Hii Kenya yetu, ndugu wananchi, tumesukuma miaka mingi sasa, 65 years kutoka tupate uhuru. Tulikuwa na Kenyatta wa kwanza, tukawa na miaka 24, tukawa na Mzee Kibaki miaka 10, Uhuru amekuja miaka 10. Hakuna mmoja aliimbiwa one term, wale wa keza na kiburi. Na mimi nimemwambia Rais Ruto, wewe don't worry, you will never finish your journey if you stop to throw stones at every barking dog. Wewe angalia safari yako, na una majeshi ya kutosha, una mama wa Kilgoris wako mbele, mstari wa mbele kukulinda. Two term, maendeleo yenye ameanza iendelee, maendeleo ya soko, maendeleo ya shule, maendeleo ya affordable housing.